Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, bado tupo katika mwendelezo wa kutaja magrupu ya watu katika sala. Tumeanza na grupu la kwanza, sasa hivi inshallah tuingia katika grupu la pili. Naomba mtazamaji unisikilize vizuri katika grupu hili na usitaraji uwemo katika grupu la pili, nalo jitahidi uwepo katika grupu la tatu, sababu ni nzuri zaidi. Grupu la pili ni mtu ambaye anayesali lakini sala yake anaigawa magrupu mawili. Grupu la kwanza anikuwa ni kwa ajili ya dunia, lakini upande wa pili anaigawa kwa ajili ya akhira. Nini namaanisha kusema kama hivi? Yaani tunamkuta mtu wakati kasimama kwa ajili ya sala, anataka kusali, kasimama nia yake safi kabisa, na anajua anachokifanya, na analeta ujihi, na anajua anafanya kitu gani, na anapiga takbiratul ihram, hali kwa moyo wake unakwenda sambamba na ulimi na anachokisema. Kwa maana hali alikuwa nayo katika sala ile, anajua mimi hapa ninafanya nini na nini nakusudia, na moyo wake upo hadhir. Lakini tunajua ndugu Waislamu kwamba Ibilisi hakubali kwamba atutazame tu katika sala tumekaa tu bila ya kutushughulisha. Kwa ndani ya sala mtu kama huyu, labda katika rukuu au katika sijida, inakuja fikra ya kukumbuka jambo fulani. Kwa labda jambo fulani kalifanya jana, au kitu fulani kimempotea, au jambo fulani labda kuna biashara yake anataka kufanya kesho, au jambo lolote kidunia likamjia ndani ya sala, akaanza kuwaza nini nifanye kesho insha Allah, au nani namdai, au jana kwa nini pale nilikaribia kuanguka, au kwa nini jana duka fulani limefunga mapema. Kwa maana yake anaanza kuleta yale mawazo yake katika fikra yake, kwa nini ilikuwa jambo fulani, huku anaendelea kusali subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Lakini mtu huyu ana baada ya muda fulani, labda katika sijida au rakaa ya pili, anaibuka tena kwamba mimi nimo ndani ya sala. Kwa zile fikra anajitahidi kuziweka mbali katika sala yake, na anajitahidi kuvuta na kujua anachokisema ndani ya sala yake. Kwa atakwenda sala yake labda kidogo, anakuwa na rukuu, anasujudu, akisujudu itakuja fikra nyingine katika maisha yake. Kwa nini jana kafanya jambo fulani? Kwa nini jana kauza kitu fulani kwa bei rahisi? Kwa nini jana fulani kamkera? Kwa ataanza kuvuta zile fikra zake za zilizopita jana. Kwa atakwenda kwa swala yake kama hivyo, anaigawa katika kufikiria mambo ya kidunia, anakuwa nawe ile zile fikra, lakini fikra zile hazivuti kama grupu la kwanza. Anakwenda baadaye nafsi yake inarudi katika kukumbuka na kuwaza yale mambo ya sala na kujua maana ya maneno ambayo anasema ndani ya sala. Grupu kama hili ni la watu wengi hapa duniani ambao wanasali sala zao wanazigawa sehemu mbili. Baadhi ya wakati anawaza katika mambo ya kidunia, lakini baadhi ya wakati anajitahidi kumshinda shetani na kufuatilia yale ambayo anayofanya ndani ya sala yake. Kwa grupu hili ukilinganisha na grupu la kwanza lina unafuu, kwa sababu mtu kama huyu kajitahidi kadri uwezo wake na umemfikisha hapa, lakini shetani baadhi ya wakati anapata wasa na nafasi ya kumshughulisha ndani ya sala. Lakini vile vile ataambiwa jitahidi kadri ya uwezo wake, azidishe jitihada kwa ajili ya kumshinda shetani, bali asimpe shetani nafasi katika kumshinda na katika kumletea zile fikra ambazo zinakuja ndani ya sala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujitahidi vile vile katika sala zetu, sababu maisha yetu ya hapa duniani na vile vile ni maisha yetu mazuri yatakuwa kutengenea kwa ibada yetu ya sala. Kwa grupu la pili, kama tulivyosema awali kwamba mtu anakuwa sala ndani ya wakati fulani, yumo ndani ya sala, anafikiri, anajua anachokisema ndani ya sala, anawaza ndani ya sala, lakini baadhi ya wakati mwingine fikra zinamshinda na anakuwa anawaza zile fikra ambazo zinamjia katika sala yake ile. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.